Okay, karibu tena katika chaneli yangu pendwa kabisa, channel ya TEACHER Sauti ya Sifa. Mimi unayeniona mbele hapa naitwa Sauti ya Sifa kama kawaida. Leo nimekuja kukufundisha kutumia ChatGPT. Zeni kutumia inaweza kuwa ni rahisi sana, lakini pia kufungua account na kujua nini hasa ambacho kinaweza kikakufanya uendelee kuitumia hii ChatGPT, kwa sababu kuna baadhi ya siku ama muda wa mbele kidogo, kama unatumia ChatGPT itagoma kabisa kufanya kazi. Ila sasa unawezaje kuendelea kuitumia lakini pia unawezaje kufungua akaunti ya ChatGPT ili uulize swali lolote na pia ujibiwe kiufasaha. Kabla sijaenda hapo kwenye kioo cha simu, nipende kusema kwamba ChatGPT ni application ama ni AI ambayo inakujibu swali lolote ndani ya sekunde chache kiukweli kabisa. Okay, karibu katika kioo changu cha simu. Kama kawaida nilivyotoka kusema hapo awali kwamba tunakwenda leo kujifunza jinsi ya kufungua ChatGPT, lakini pia ku create account na kuanza kuuliza maswali, ambapo itakuwa ni swali lolote utajibiwa kwa application hii. Sasa cha kwanza kabisa utakwenda pale Play Store, hapa kwenye kitufe kama hichi hapa ndipo Play Store. Pale kwenye kusearch ama kutafuta utaandika ChatGPT. Hii ni AI ambayo inakuwezesha kujibiwa swali lolote, ila sasa ChatGPT huwa muda mwingine inagoma kufanya kazi. Itakwenda kuambia kwa sababu gani inagoma kufanya kazi, lakini pia itakwenda kukupa njia ya kuifanya iendelee kufanya kazi hii ambayo wanaita ChatGPT. Kwanza tui download, then ikishajaa tutajua inafungukaje. Hii hapa ChatGPT, hii hapa umeiona eh? Hii inaitwa AI. Sasa ikishajaa kama hivyo itaonyesha neno ambalo limeandikwa ondoa ama delete, lakini pia fungua ama open. Wewe unaweza ukafungulia hapa, lakini pia ukienda hapa katika ukurasa huu utakuwa umeshaikuta ChatGPT yako hii hapa. Hichi ni kifaa ambacho kitakuwezesha wewe kujibiwa swali lolote, liwe la shule, la darasani, sijui la mtaani, yani swali lolote. Lakini sasa uweze tu kai download application hiyo afu ukawa umebaki umeng'aza macho bila kujiregister humu ama kucreate account yako na kuifanyia process zote hadi iwe successful. Hapa wanakuambia karibu ChatGPT, welcome ChatGPT. Wanakuambia hii program ya kuhifadhi kumbukumbu hailipishwi, lakini pia historia yako itahifadhiwa kutokana na kwamba utakuwa umesign hapa ama umecreate account yako. Hapa wanamaanisha nini sasa? Juu hapa kuna kitu ambacho kinaitwa jisajili. Ukiona hicho kitu hapo utakibonyeza hiyo jisajili. Naam, sasa hapa wanakuambia kwamba what can I help with, wanakuambia kwamba tafadhali tukusaidie nini sisi kwa sasa hapa. Sasa wewe kabla hujabonyeza kitu chochote cha msaada, hakikisha una sign up huku juu kuna pabonyeza. Ukipabonyeza hapo, application inakupa nafasi ya kuhifadhi historia yako na kumbukumbu yote ya maswali. Yani ChatGPT huyu, ukipata simu nyingine utaweka Gmail yako tu, uta continue hapa, continue with Google hapa tap. Sasa hii itakuwa ni Gmail yako ambayo itakuwa ndani ya simu ama ambayo umeikalili. So hapa zimekuja Gmail nyingi sana ambazo zipo katika device yangu ama katika simu yangu, ila mimi nitachagua moja ambayo nitakwenda kuitumia hapa, ambayo utaichagua ni hii hapa ambayo unaiona hapa, hii ambayo imeandikwa Saidi Msaba. Kwa hiyo nikishaibonyeza hii hapo, itakuwa tayari nimeshaiweka katika ChatGPT, wataniambia continue. Umeona, nitabonyeza na hii continue tap. Baada ya kubonyeza na hiyo continue sasa basi ChatGPT wangu atanipa hatua ambazo zinafuata ili niweze kuwa active kuuliza swali lolote, lakini pia kumbukumbu yangu na historia yangu isipotee. Kumbuka kwamba hapa tutauliza swali lolote lile, iwe kwa lugha ya Kichina, Kiingereza, Kijapani, Kiswahili na vinginevyo. Sasa baada ya hapo watachukua lile jina ambalo litakuwa katika Gmail yako, wataliweka moja kwa moja. Kwa mfano hapa Saidi, hii hapa ya kwanza, Msabaha ya pili hapa. Sasa ukishaona jina lako liko sawa utaacha hivyo hivyo, lakini kama sio jina lako kama jina lako haliko sawa utabonyeza pia hapa hapa kuna utu vidoti. Ukibonyeza hapo atakuletea dashboard, unaweza ukafuta, ila mimi naona jina langu liko sawa. Kwa ambacho kimebaki hapo ni kuweka hapa birthday hapa chini. Hapa birthday utaweka tarehe yako ya kuzaliwa. Mfano mimi nitaweka tarehe mwezi wa 5, lakini pia nitakuja tutaweka mwezi wa 5 afu tarehe 5 mwaka niliozaliwa hapa nitasema nimezaliwa mwaka 2000 kamili tu, after confirm. Inamaanisha hapo sasa kibatani ama sehemu ya continue itajiwasha ambao ni hii hapa chini, uta continue baada ya kujaza hivyo vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa nadhani kwamba utakuwa active sasa kuanza kuuliza swali lolote, lakini pia kumbukumbu yote ChatGPT ataihifadhi katika Gmail yako, yani EAI itahifadhi kumbukumbu zako zote katika Gmail yako. Hapa anakuuliza what can help with. Unaweza kuuliza swali lolote, unaweza kuuliza kwa picha ama kwa maneno. Mfano nitauliza kwa maneno hapa nini, nitauliza hivi nini maana ya mbingu, tuseme mbingu, sawa. Yaani ukimuuliza chochote anakujibu ndani ya sekunde chache sana. Wanasema hivi neno mbingu lina maana kadhaa kulingana na muktadha. Moja, kiasili, kimazingira, anga ya juu, dunia. Umeona? Yaani anakujibu chochote. Lakini pia unaweza kuuliza chochote kupitia picha. Hapa kuna aka kadude, unabonyeza hapo tap. Ukishabonyeza hapo utapiga picha hicho kitu hapa kwenye kamera, ama kama kipo kwenye simu yako utaenda hapa kwenye photo, then utaona photo zote. Sasa ukishaona photo zote, ukitupia picha yoyote hapo watakufafanulia kwamba inahitaji nini, lakini pia nini ambacho kipo hapo kwenye picha, kwamba picha inasemaje. Mfano kama mimi nimebonyeza hii congratulations, tafuta iadi hapa. Ukisha iadi itajisearch hapa chini hivi, inazunguka kama hivyo. Hakikisha kwamba aka kadoti keusi, aka kadoti akakawe kamewaka nyeusi, ndipo picha itakuwa haswa imekubaliwa kama hapa. Kwa hiyo nita ibofya hivi, nitakuwa nimeipeleka juu hapo, yani nimeitupia au mwili niweze kupata swali niweze kupata jibu. Sasa wanasemaje hiyo picha niliyotupia kwamba hongera kutokana na picha ulioshiriki umefikia wafuatiliaji ama subscribe 3500 kwenye YouTube kulingana na taarifa kutoka VDQ. Hii ni hatua kubwa sana, maana inamaanisha watu wengi wanapenda na kuthamini maudhui unayoshirikisha. Umeona? Kwa hiyo yani picha yote ambayo utaiweka wenyewe watakwambia kwamba hiyo picha ina shida gani, inafanya nini, utatuaje hilo tatizo, ufanyaje. Lakini pia unaweza ukatumia haka hapa ka box ama haka kaduara ka, ukikabonyeza hako utaongea na ChatGPT kwa sauti tu, utakuwa unawasiliana naye. Ukibonyeza utaona, lakini mimi siwezi kubonyeza kwa sababu nipo na shoot, yani nipo na rekodi sauti kwa upande wa pili, kwa hiyo siwezi kubonyeza hako. Nikibonyeza hako inamaanisha sauti itajikata, lakini pia hautoelewa. Sasa kuna swali ambalo watu wananiuliza, ChatGPT huwaga ukimtumia sana anagoma kuulizwa swali lolote, yani inakuwa haitumiki tena. Haitumiki kwa sababu gani? ChatGPT kwanza nikwambie tu kwamba hii ni sio ya bure, itabidi uilipie. Kwa hiyo unapotumia wanakuwa wamekupa kama example ama offer. Kwa hiyo unapoenda unatumia, watahitaji kwamba ulipie ili uweze kuendelea kuitumia zaidi. Sijui hapo utakuwa umenielewa. Sasa njia za kufanya malipo ni lazima uwe na Visa card ama uwe na Mastercard. Kwenye video yangu nyingine, kama ukitoa comment hapo chini comment matokeo yake zikawa hata 20, zikawa 30, 50, 100, naweza nikatoa video ambayo inafundisha jinsi ya kulipa pesa kwenda katika ChatGPT. Okay.
Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafungua ChatGPT, lakini pia ukaweka akaunti yako vizuri kabisa katika ChatGPT na ukaendelea kuitumia kwa kuuliza maswali yoyote yale, yawe ni maswali ya shule, yawe ni maswali yako ya ambayo unaona kwamba majibu yake huwezi kupata, lakini pia unaweza kutumia ChatGPT kama rafiki yako. Hii ni AI kubwa kabisa ambayo inakufanya wewe sasa kupata maswali ambayo unaamini kabisa kwamba ukimuuliza mtu yote ni magumu, lakini pia hata yale maswali mepesi, lakini pia anaweza kuwa rafiki yako kukujibu kitu chochote kile ambacho unakiamini. Ila cha msingi zingatia tu kwamba unabidi uwe na smartphone. Zeni ukiwa na smartphone, wewe ni moja kati ya watu ambao unaweza kuuliza swali lolote na ukajibiwa vizuri kabisa ndani ya sekunde chache la uhakika kabisa kupitia AI mpya ama AI ambayo imetumika sana tangu zamani, ila sasa hivi ndio imeendelea kutrendi. Ndio maana nimeona nije kufundisha jinsi ya kufungua account ukitumia AI ChatGPT, basi utakuwa ni moja kati ya watu ambao unaweza ukajibua swali lolote. Lakini pia hakikisha kwamba unalipa ada kama nilivyokuambia kwenye video kwamba kuna limit ambayo itawekwa na kuna ada ambayo itawekwa ili uchukue ChatGPT Plus. Ukichukua ChatGPT Plus utakuwa unailipia kila mwezi kwa kiasi ambacho wamekwambia wenyewe. Sasa kwenye comment hapo chini niachie comment yako ama dondosha comment yako ukisema kwamba TEACHER Sauti ya Sifa, tufundishe sasa jinsi ya kulipia ChatGPT zetu ili ziendelee, kwa sababu wakati unafanya malipo ni lazima utumie Visa card, hauwezi kutumia akaunti za kawaida kwa sababu unafanya malipo ya ki-international, yani kutoka Tanzania labda kwenda Marekani au kutoka Tanzania labda kwenda China. Kwa hiyo ni lazima utumie Visa card ama utumie Mastercard. So mimi naitwa Sauti ya Sifa, wengine wanapenda kuniita TEACHER Sauti ya Sifa. Kama we ni mgeni na kukaribisha, hakikisha una subscribe, lakini pia like ili na wengine waione, lakini pia YouTube waweze kukusaidia wajue kwamba unapenda video kama hizi, wakuletee maufundi mengi zaidi kutoka kwangu, lakini pia kutoka kwa matichi wengine. Mimi nakutakia utazamaji mwema wa video ambazo unaendelea kuzitazama hapa YouTube.